Assalamu alaikum, karibuni sana katika channel yangu guys. Katika video ya leo ni video ya collaboration na nafanya collaboration na Juhi's Kitchen. Katika channel ya Juhi's Kitchen atatuonyesha jinsi ya kutengeneza warak inab ambayo ni wali wa majani ya zabibu. Natumai mtapenda, nitawacha link hapo kwenye description box, usisahau kuangalia ili uweze kujifunza. Katika channel yangu guys, leo tutafanya wali wa zurbian ambayo ni rahisi na ni tamu sana. Wali wangu leo guys nitaupika na kuku, lakini unaweza ukatumia nyama ya ng'ombe au ya mbuzi au nyama yoyote utakayopenda we mwenyewe. Na katika step ya kwanza ninaanza kuweka spices kwa kuku wangu. Utatumia spices ambazo unapenda we mwenyewe, ambazo mimi nimetumia mtaziona tu hapo kwenye screen. Spices zangu tu za kawaida, paprika, kuna bizari ya manjano, kuna na chicken masala, danajira, kitunguu saumu ni muhimu sana pia. So nitaweka spices kwa kuku wangu mwanzo. Na hapa naweka vinegar kama kijiko kimoja kidogo, kwa vile sikuwa na limau, ila kama una limau au ndimu ni bora zaidi. Katika step inayofuata naweka mtindi, nitaweka tu kidogo kwa vile baadaye pia nitahitaji. Kisha nitachanganya pamoja na nitaweka kwenye fridge kwa muda wa lisaa limoja. Tutaanza kwa kukaanga vitunguu. Hakikisha unatumia vitunguu vya kutosha guys, visiwe kidogo. Utakaanga vitunguu vyako mpaka viwe golden brown, kisha utavitoa. Vinafaa viwe kama hivyo mnavyoona kwenye video guys, na msiwache. Baada ya hapa vitoe tu, au itaungua haraka sana. So baada ya hapa hakikisha unatoa. Ukiona imepata tu rangi ya brown kidogo, vitoe. Katika step ya pili guys, nitaweka viazi. Nimetumia viazi kama 5 tu. Kama unapenda unaweza ukaongeza. Na nitaweka tu viazi vyangu hapa ili viive kidogo, ndo baadaye nikija kuweka kwa mchuzi visichukue muda kuiva. Na viazi vyako vikishapata rangi kama hivyo guys, pia utaviondoa kwa mafuta. Na hapa guys, sasa ndo mapishi yanaanza rasmi. Step ya kwanza nitachukua kuku wangu, niliwaambia niliweka kwenye fridge kwa muda kama lisaa moja, hata nusu saa pia ni sawa. So nitaweka kuku wangu kwa sufuria, sijaweka mafuta wala chochote, naweka tu kuku wangu mwanzo. Na hapa ninaongeza kitunguu saumu, nimetumia kama vijiko viwili vidogo. Kisha utauacha kuku wako upikike mpaka uwe mlaini. Wakati kuku wetu anaendelea kuiva, tutaenda kublend hizi. Hapa ndani nina nyanya tatu na pilipili boga ya njano, ya kijani na nyekundu. Na nitaongeza spices. Hii ni spices za pilau ambazo huwa nasaga mwenyewe nyumbani. Nachanganya tu mwenyewe spices ninazopenda na saga. So nitaweka kijiko kimoja kidogo. Kisha step inayofuata nitaweka mtindi. Mtindi guys ni maziwa mala tu, yani plain yogurt. Na nimeweka kiasi kama hiyo, ni kama nusu kikombe kama sijakosea. Na kama mnakumbuka tulikaanga vitunguu, nitaweka vitunguu hapo pia, lakini sitaweka yote, nitabakisha kidogo ya baadaye.
Na baada ya hapo guys, naenda ku blend mchanganyiko wangu na sitaongeza maji, mtindi ndo utatusaidia katika kusaga. Wakati kuku wetu anaendelea kuiva guys, nitaanza kupika wali wangu, na katika maji nimeweka mdalasini na nimeweka pilipili manga nzima nzima. Kisha hapa guys, naweka chumvi, nimeweka kama vijiko viwili vidogo, na nitafunika maji yangu mpaka itokote. Kuku wangu yuko kama hivyo guys, kama mnavyoona. Sikuongeza maji lakini imekuwa ina maji. Imetusaidia yani kupika kuku wetu. Nitaweka chumvi sasa, nimeweka kama kijiko kimoja na nusu kidogo. Na hapa guys ndo nitaweka mafuta. Tangia mwanzo sikuweka mafuta. Sasa hivi ndo naweka na natumia mafuta ambayo nilitumia kukaangia vitunguu pamoja na viazi. Kisha step inayofuata nitaweka ule mchanganyiko wetu ambayo niliblend na unakaa kama hivyo, kama mnavyoona, yani ni nzito sana na hivyo ndo inafaa iwe. Na katika step inayofuata nitaweka viazi kama mnavyoona guys. Kisha nitafunika kwa kiasi kama dakika 10. Na hapa guys tutaanza kupika wali wetu. Na wali wangu guys sitaupika mpaka uive. Nataka uive tu kama asilimia 80 tu, usiive kabisa. So guys, wali wako hapo upo tayari, na step itakayofuata utachuja maji ambayo imebaki. Usingoje maji yaishe na usingoje wali wako uive kabisa. Yaani hapo upo tayari. Step inayofuata naenda kuchuja maji. Na hapa guys, rojo lipo tayari na pia wali wetu upo tayari. Tunaenda kwa step ya mwisho ambayo ni kuchanganya ule wali wetu pamoja na rojo. Utafanya kama hivyo unavyoona nafanya kwenye video. Kisha guys, nitaweka vitunguu nilivyobakisha kwa juu kama mnavyoona. Inasaidia sana kuleta ladha tofauti na ladha tamu sana. Na hapo nina food color ambayo nimechanganya na maji ya food color yangu ilikuwa ni ya nyekundu, na nitaweka yani kila upande kidogo kidogo tu. Na usikoroge guys, utaufunika tu na utaacha uive kwa moto mdogo sana kama nusu saa au dakika 40. Na hapa guys ni baada ya nusu saa, na poleni nilifikiria kama video inaonyesha kule lakini ilikuwa haionyeshi. Step ya mwisho tu ni kuchanganya wali wako pamoja na rojo na kuweka kwenye serving dish yako au serving bowl. Na mapishi yetu ya leo ndo kama mnavyoona guys. Natumai mmependa, natumai mmefurahia. Si ngumu, ni rahisi sana. Please ukijaribu usisahau kunitag Instagram au Facebook @RaniyahAnwar. Asanteni sana. Kama huja subscribe usisahau kusubscribe.